Niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini universe, naamini Mungu. Mungu anakaa ndani yako, Mungu anakaa ndani yangu. Ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, una uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, matatizo haya yang'oke. Ndani yako, ndani ya mwili wako una nguvu kubwa na mitetemo mikubwa na umeme mkubwa ambao unaweza kufanya kitu chochote na kikatokea. Unaweza kutumia vitu vya asili ambavyo vimeumbwa na Mungu na vikatokea. Nikukumbusha tu kwamba ninatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata dukani, utazipata supermarket, popote pale. Sijakwambia uende ukachimbe miti ama uende ukafanya kitu chochote. Hizi ni home remedies. Ninatumia viungo, ninatumia vitunguu saumu, ninatumia machungwa, ninatumia limao, yaani viko katika mtindo huo, mpendwa mtazamaji wangu. Wengine wanashindwa kunielewa kidogo, kwa hiyo nimekufafanulia kidogo, lakini pia nikiamua kutumia miti kwa sababu naamini katika sheria ya nguvu za asili, miti imeumbwa na Mungu. Kitanda unacholalia ni mti, kochi ni mti, mwiko unaotumia kupikia chakula ni mti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Kikubwa tu ni kwamba amini katika dini yako. Amini uwe ni Mkristo, amini katika dini yako, uwe ni Muislamu, uwe mlokole, amini katika dini yako. Lakini sheria za ulimwengu huwa zinabadilika, hazibadiliki. Sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu hazibadiliki. Binadamu watapita, watazaliwa binadamu wapya. Sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu iko pale pale, haitabadilika. Kizazi kitaenda, kizazi kitarudi, sheria ni ile ile. Ukikosea kanuni, lazima mambo hayataenda sawa unavyotaka. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia mshumaa wa kijani. Mshumaa wa kijani kwa ajili ya kuita mafanikio yako. Kwa ajili ya kuita mshumaa wa kijani, ukitumia mshumaa wa kijani, mafuta ya mzeituni pamoja na mdalasini, unafanya chochote unachotaka. Kikubwa ni imani. Amini, halafu achia universe itende muujiza. Utachukua mshumaa wako, utaandika jina lako. Mshumaa wa kijani kama huu inapatikana wapi? Nenda supermarket, nenda maduka ya dawa za kisuna utapata, nenda popote utapata. Andika jina lako. Mimi naitwa Lois. Lois, utaandika majina yako matatu. Mimi naitwa Lois Emmanuel Ndaki. Sawa? Hivi nimeandika kutumia marker pen nyeusi. Halafu utaandika kiasi cha pesa unachotaka. Labda unataka fedha, unataka nyumba, unataka chochote unachotaka, andika. Unataka nyumba, unataka mafanikio. Hii ni kwa ajili ya kuvuta fedha. Mdalasini na mafuta ya mzeituni pamoja na mshumaa, kazi yake kubwa ni ku attract fedha. Utaandika fedha, labda nahitaji milioni 100. Andika kulingana na energy ulionayo. Yaani nguvu, unataka nguvu iliyoko ndani yako inakusukuma, unataka nini? Mimi nitaandika milioni 100, unaweza ukaandika milioni 200. Halafu upande unaona hapa nimeandika jina langu, nimeandika kiasi cha pesa ninachotaka. Sasa unaweza kuwa unataka nyumba, lakini nyumba haiwezi kuja bila fedha. Kila kitu ni hera. Mdalasini mara nyingi kazi yake ni kuvuta fedha. Ukiweza andika na mwaka uliozaliwa. Halafu utachukua mafuta ya mzeituni, olive oil, yana rangi ya kijani kama haya, weka katika kiganja chako. Weka katika kiganja chako namna hii. Mafuta ya mzeituni nadhani naona yanavyodondoka, mtazamaji wangu. Utachukua mdalasini wa unga, upate wa India, mdalasini original cinnamon powder. Ipo ninayo hapa. Inapatikana katika maduka ya Wahindi au ya Wasomali. Hakikisha unapata ile original cinnamon powder. Nitaweka katika kiganja changu chenye mafuta ya mzeituni. Mtazamaji, halafu nitachukua mshumaa wangu wa kijani ambao nimeandika majina yangu matatu pamoja na kiasi cha fedha ninachotaka. Nitaweka namna hii katika viganja.
Hapa nimechanganya mafuta ya mzeituni, olive oil, mdalasini wa unga. Nitaupaka vizuri huu mshumaa. Jitahidi maandishi yasifutike, mafuta huwa yana tabia ya kufuta maandishi. Halafu hakikisha mikono yako inakuwa misafi. Mikono yako inakuwa misafi, sio umetoka kufanya labda kukutana, kujamiana, halafu unashika mshumaa huu. Mafuta ya mzeituni mara nyingi huwa ni matakatifu sana, hayataki uchafu uchafu. Utaanza kusugua namna hii. Mwenyezi Mungu, ninakuomba, nahitaji milioni 100. Ninahitaji mafanikio. Ninahitaji hiki, tamka ambacho unataka. Ninakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya mafuta ya mzeituni ambayo umeyaumba, mafuta matakatifu, ninahitaji haja ya moyo wangu, nahitaji milioni 100. Nakuomba Mwenyezi Mungu apate kunikutanisha na watu ambao watanisaidia niweze kupata fedha hii. Mshumaa una nguvu kubwa sana za kiroho. Kama ambavyo nimewahi kufundisha video za nyuma, mshumaa hii ni inta ya nyuki. Nyuki wana maajabu sana, mpendwa mtazamaji. Na rangi ya kijani ni rangi ya Mungu. Vitu vyote vya Mungu, hasa hasa miti imeumbwa kwa rangi ya kijani kote duniani. Ni rangi inayovuta fedha, ni rangi ya mafanikio. Basi utaanza kumanifest, kudhihirisha. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa fedha. Nahitaji milioni 100. Nakuomba Mungu apate kunifungulia milango ya biashara, milango ya baraka, nikutanishe na mtu ambaye atanipa mipango, atanipa mtaji, atanipa milioni 100. Halafu utachukua mshumaa huu, mtazamaji wangu, utauwasha. Utauwasha, uwe na kiberiti chochote, mradi kinachotakiwa ni mshumaa uwashe. Ukishauwasha, tutauwasha namna hiyo. Kama unaweza, ukiamka usiku wa manane, ukishindwa acha, sali mpaka mshumaa huu uishe. Tutaweka kwenye sahani yetu hapa, unaona? Utasema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ninaomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya mshumaa huu wa kijani ulioumba, kwa nguvu ya mdalasini na mafuta ya mzeituni, kama ambavyo umekuwa kusaidia watu wengine, na kuomba Mwenyezi Mungu akapata kunifungulia milango ya fedha, ninahitaji fedha. Utauacha mshumaa huu uwake mpaka uishirie. Ukiweza, kama utaweza. Halafu utachukua kidogo, kuna kitu nitaka kusahau, utachukua chumvi ya mawe, zungushia, kuzunguka kwa chini hapa, ili nguvu mbaya zisije zikaingia hapa zikazuia maombi yako. Kumbuka chumvi ya mawe ni ulinzi kwa kila kitu. Hakuna mchawi yoyote anaweza kupambana chumvi ya mawe, hayupo. Chumvi ya mawe inafungua nyota yako, inafungua baraka zako. Utaacha mshumaa huu, na kwa wale ambao mnapenda kuamka saa 8 usiku kusali, sali, washa mshumaa huu wa kijani, sali mpaka mshumaa huu uishirie. Ukishaishiria, rudia tena kesho yake, fanya hivi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, kila siku utakuwa unawasha mshumaa mmoja. Kama huna nguvu ya kuamka saa 8 usiku, hakikisha umewasha mshumaa huu, halafu uache uishirie. Utafanya hivi siku ya kwanza, utafanya hivi siku ya pili, utafanya hivi siku ya tatu. Kwa siku ya tatu mpaka ya 7. Baada ya siku 7, mshukuru Mungu, katoe sadaka, endelea kufanya mipango yako na itatimia. Na mshukuru Mungu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Chochote unachokitaka duniani lazima utamke. Baada ya kutamka, tafuta, ondoka ukatafute, mshukuru. Lakini kikubwa mtangulize Mwenyezi Mungu. Usiondoke tu, unaondoka tu kwenda kutafuta, unaondoka tu kwenda kufanya biashara, hujasali, hujamuomba Mwenyezi Mungu, hujamuuliza hii biashara itafanikiwa. Au unaenda kumnampa mtu mtaji, napigiwa simu watu wanatapeliwa sana. Unampa mtu mtaji milioni 20, mfanye naye biashara mshare. Alafu pesa inaondoka. Jifunze kumuomba Mungu, kuuliza kila kitu. Nimeshawafundisha jinsi ya kuota. Kuota, kuongea na Mwenyezi Mungu akuonyeshe katika maono na ndoto. Biashara utakayofanya, huyu mtu anataka kufanya naye biashara itafanikiwa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe tu pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninazo dawa za uvimbe wa kizazi, fibroids, chango, mayoma. Mimba, mtu anabeba mimba inatoka, inaharibika baada ya miezi 2 au 3 au 4 kwa sababu ya uvimbe. Mwingine ametibiwa sana, anapasuliwa kila baada ya muda, uvimbe unarudi. Unatumia dozi yangu inaondoa uvimbe wa sentimita 7.
Uvimbe unaisha kabisa. Halafu ninazo dawa kwa ajili ya kushusha shinikizo la juu la damu, pressure. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Ninazo dawa kwa ajili ya meno, meno yanayooza, unang'oa jino hili linalofuata inaoza tena. Ninazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho ambayo hayaoni mbali au karibu, presha ya macho, matatizo yote ya macho, allergy. Ninazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, kikohozi sugu. Ninazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, mifupa, magoti, matatizo mbalimbali. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu sana kwa kipindi kingine.